Kwa kipindi tu cha miaka mitano ya awamu ya tano kufikia mwaka 2015 tulikuwa chini ya 10% ya hali ya upatikanaji wa maji. Lakini leo hii tunapoongea mwaka 2020 hali ya upatikanaji maji ni 65%. Na pembezoni mwa mji kuna wananchi ambao wanatumia visima vifupi kwa ajili ya kujipatia huduma ya maji safi na salama ambavyo viko chini ya mamlaka ya maji safi. Na sisi kama mamlaka ya maji safi tuna mipango yetu ambayo tunaifanya mara kwa mara katika kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa miaka miwili tu iliyopita hali ya upatikanaji maji pia kwa mkoa wa Geita au kwa mji wa Geita ilikuwa ni 40%. Lakini mwaka 2018 na mwaka 2019 tukakamilisha miradi kama miwili, mradi wa utandazaji wa utanuzi wa mabomba ya maji safi, pia tuliongeza wingi wa maji kwa kupata visima vipya na matenki mapya ambapo ikaboresha huduma ya maji safi kufikia asilimia hiyo 65 ambayo nasema. Lakini pia kutokana na mji wa Geita kuongezeka kwa kasi sana, makadirio mengi ya mji wa Geita yalikuwa mwaka huu 2020 wakazi wawe 170,000, lakini kwa sababu Geita ilivyokuwa mkoa population imeongezeka kwa kasi sana. Sasa hivi tunaongelea watu zaidi ya 260,000. Maana yake hata unapofanya maboresho ya huduma ya maji inashindwa kuonekana kwa 100% kutokana na ukuaji huu mkubwa. Lakini miradi hii yote serikali ilikuwa inatekeleza ni ya kutatua kwa muda mfupi matatizo ya maji. Mamlaka pia inakuwa inaongeza visima. Kwa mfano kama sasa hivi tuna mradi Kasamwa. Kasamwa kuna na Kanyara, kata hizi mbili zina watu wengi zaidi ya 30,000 ambazo tumeshaanza kutoa huduma ya maji safi ambayo pia imesababisha kuboresha kwa huduma hii ya maji safi. Lakini kama sisi kama mamlaka ya maji pia tunaboresha visima maeneo ya Buhalala na Waja. Serikali pia ina mradi wake mkubwa sana ambayo imeuleta katika mji wa Geita. Kwa mkoa wa Geita kuna Geita mjini na Chato. Lakini kwa mji wa Geita wenyewe hali ya upatikanaji maji sasa hivi mahitaji ya maji ni karibia lita milioni 20 kwa siku pamoja na viwanda na vitu vinginevyo. Lakini sisi kwa hali yetu ya uzalishaji tunazalisha milioni 7 hadi milioni 10 kwa siku. Kwa hiyo ndio maana tukasema inapelekea maeneo mengine tupeleke kwa mgao, na maeneo mengine kama hayo tumesema tumechimba visima ambapo wanapata maji maeneo hayo hayo yanawazunguka. Serikali imeleta mradi mkubwa sana. Mradi sasa hivi katika hatua za kumpata mkandarasi wa ujenzi wa mradi. Mradi huu mkubwa uko katika miradi ya miji 28. Hii miji 28 imetengewa dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1.2. Geita na Chato kama nilivyosema ipo katika mpango huo. Kwa mji wa Geita pekee maji tutakuwa tunazalisha lita milioni 46 kwa siku, ambayo tumekadiria maji haya yawe 100% mpaka kufikia mwaka 2040. Lakini pamoja na hayo, mradi huu utatoka maji ziwa Victoria, bomba litapita karibia kilomita 50, na likiwa linapita pembezoni humo, wananchi wa Geita DC wale wa vijijini zaidi ya vijiji 19 vitanufaika na huduma ya maji kabla maji kufika mjini. Tutakuwa na matenki matano mapya makubwa kabisa kwa ajili ya kuhifadhi maji na kusambazia huduma ya maji, ambapo tutamaliza kabisa tatizo la maji kwa mji wa Geita. Na mradi huu unatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi Januari 2021. Kwa hiyo sasa hivi tupo katika hatua za mwisho za kumpata huyu mkandarasi wa ujenzi wa mradi huu. Usanifu ulishakamilika na fedha itatoka serikali ya India kwa ushirikiano na Tanzania, ni mkopo wa masharti nafuu.